Hayo yamekuja baada ya kikosi cha Simba kupokea kichapo cha bao 1-0 kutoka kwa wazee wa kupapasa Ruvu Shooting Jumatatu hii, ikiwa ni kipigo cha pili mfululizo kwa mabingwa hao watetezi katika mfululizo wa mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara.
Simba imetengenezwa kwa kumtegemea mchezaji fulani, asipokuwepo timu haichezi. Nafikiri tumeona mechi ya kwanza Prison na Simba, kukosekana kwa Chama hakuna tena pira biriani, pira koronya.
Kabisa kwamba timu yao kuna baadhi ya watu wakosekana pale hawana timu. Angalia tu wanakuambia mfungaji ni Meddie Kagere. Kagere sasa hivi hayupo, timu haifungwi. Anashangaa Ajibu hapango namba 10. Ajibu tangia anacheza namba 10. Kwa hiyo wasajili kina Lamfia na benchi wacheza kina Ajibu. Umeona kwamba yani mbinu zenyewe mipango hawana.
Kosa wanalofanya Simba, wanajiamini. Yaani wao wameshajiona mia kwa mia kwamba wao ni wakubwa, hawataweza kupigwa na mtu yoyote. Kwa hiyo ile ni mistake wanaocheza. Inatakiwa kwamba kila mechi wao wafanye kama fainali.
Sometimes mchezaji anataka apige chenga mpaka kwenye box, aingie mpaka ndani kabisa, kuna nafasi za kupiga. Wenzake na Kagere, unaona nafasi kama zile akipata mtu kama Kagere, mtu anatandika kabisa muo, unaona kabisa mtu anapambana ili apate goli. Sio kucheza ile sio tupige 1 2 1 2. Kuna
Kuanza vizuri kwa klabu ya Azam ikichagizwa na uwezo anaoonyesha mshambuliaji Prince Mpumelelo Dube kumewaibua wadau hao na kuamini klabu hiyo ina nafasi kubwa ya kuwa mabingwa licha ya kupoteza mchezo dhidi ya Mtibwa Jumatatu hii.
Ushaona ni timu nzuri tu Azam, kwa vile tushazoea kwamba ni Simba na Yanga. Lakini hata Azam nao wenyewe sasa hivi wako vizuri sana kuliko yani tunavyotegemea. Kwa hiyo kutegemea kwamba eti kuweka masa moja kwa moja kwamba Simba ni bingwa au Yanga ni bingwa, bado.
Azam mimi nafasi yao kwenye ubingwa tusiwatoe sana kwa sababu ndo ligi bado imeanza, afu wenyewe wameanza vizuri, ila mimi naamini kwamba Azam bado kuna timu hawajakutana nazo, timu ngumu.
Yote ile kama ishakuwa na majeruhi, ina maana hawezi kufanya vizuri. Hakuna kitu kibaya kwenye timu kama kuwa na majeruhi, kwa sababu ndio watu ambao unawategemea.
Simba ipo katika nafasi ya 4 kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya kushuka dimbani mara 7 na kujikusanyia alama 13. Leonard Nyoni, Star TV, Dar es Salaam.